Hi everyone, hope you are doing well from wherever you're watching this channel, depending on your time zone. Now today, President Uhuru Kenyatta is in Western Region after the visit in Nyanza region. And the president has been at a Trans Nzoia Sugar Company, that is in Bungoma County. And the president has been to Kaimosi, that is Vihiga County, to give the charter to Kaimosi College to make it a fully fledged university. There are so many other projects the president has launched in the area. But there is one statement President Uhuru Kenyatta issued when he was in Bungoma County as far as the issue of Nzoia Sugar Company is concerned. The president was clear that there was a time he released money to help Trans Nzoia Sugar Company to a tune of about 800 million shillings when Willy Kibet was the CS for Agriculture. Again, the president said that when Kiunjuri was the CS for Agriculture, he again released about 400 million shillings to help Trans Nzoia Sugar Company. If you put together, it turned to a tune of 1.3, 1.2 billion shillings. But nothing happened on the ground. Now, I wanted to listen to President Uhuru Kenyatta very carefully, and after this, I'm going to explain to you why Uhuru had to go this much far and even mention the names of specific individuals in Western region.
Sisi tulitoa pesa ya serikali milioni 800 na tukalete hapa. Nimesema ukweli ama sio ukweli? Si pesa ilikuja? Oh, ilikuja, hiyo ni ya zamani. Alright? Nikatoka hapo. Na hiyo ilikuwa wakati ya waziri yule alikuwa anaitwa Willy Bett. Alright? Tukarudi tena wakati kulikuwa waziri mwingine anaitwa Kiunjuri. Na tena viongozi wakasema kuna shida ya miwa na wakulima wa Nzoia hawajalipwa. Tukarudi tena na milioni 400. Pesa ya serikali ikakuja hapa. Alright? Unajua mimi mnipende mnisipende, mimi ni mtu wa kuongea ukweli, kwa sababu bila ukweli hakuna lolote litatendeka. Si ni namna hiyo? Si ni namna hiyo? Hiyo si ni karibu 1.2 billion. Yeah? Kweli ama sio ukweli? Na si bado kuna shida? Si bado kuna shida? Si bado kuna shida? Sasa ni nyinyi mjiulize, hiyo pesa kwa sababu ilitolewa, ilienda wapi? Ilienda kwa wale ambao walitakikana kupata hiyo pesa, ama ilienda kwa wale? Kwa sababu si nimetembea factory hapa, kuna chochote imebadilika? Eh? Kunaye? Si factory ni ile ile? Si ni kweli? 1.2 milioni pu. Haya. 1.2 billion. Si ni hivyo? Na bado nikasema ya kwamba kwa sababu kilio ya mkulima bado ilikuwa, na tukasema hatutachoka. Wezi tutawafuata, lakini sio mwananchi aadhirike. Mimi nikatoa wezi wote, hawa wezi wote nikasukuma, si ndio? Nikatafuta shujaa mwingine mkali Mumeru. Eh? Anaitwa Munya. Si ndio? Munya akaingia. Nikasema bado kuna kilio upande ya Nzoia, si ndio? Enda uangalie. Akakuja na akakuja akaangalia na akaleta ingine milioni 100. Niseme afadhali kwa sababu nimeona at least hata kama wakulima wote hawakulipwa, wachache walilipwa. Nikaona hata factory leo nimeingia hapo, nimeona ya kwamba ile mashini ilikuwa imevunjika, imetengenezwa Na nimehakikishiwa ya kwamba kiwanda kitaanza kufanya kazi this Sunday. Sunday hii inakuja. Sitaki nikiwa Uhuru niseme hiyo kwa sababu mimi sitakuwa hapa Sunday. Wapi huyo mkurugenzi ameniambia hiyo? Ako kuja hapa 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 hapa. Shika microphone. Isisemekane Uhuru anadanganya hapa. Ambia hawa watu vile umeniambia.
Hamjambo. Nimeambia rais kwamba kiwanda tunaendelea kumaliza kurekebisha, na ikifika Sunday mtaona kama moshi inawaka, sukari itaanza kutoka. Ni hivyo. Asanteni.
Tumesikilizana namna hiyo?
Ndio.
Tumesikilizana, ndio amesema.
Ndio.
Ndio amesema.
Ndio.
Na mimi najua wazee wachache hapa, nitawachia namba zangu wanipigie, waniambie kama hiyo moshi imewaka Sunday ama ni story. Tunaelewana wenzangu? Tunaelewana? Lakini nikasema nirudi tena leo. Na nataka kurudi tena leo kwa sababu gani? Hatutaki kwamba hawajamaliziwa kulipwa. 450 ya kumaliza kulipa wa mimi nataka wawe wamelipwa by this coming Friday. Kila mkulima kwa akaunti yake awe na pesa yake kwa akaunti yake. Tunaelewana? By this Friday, waziri, si ndivyo tumekubaliana? Ya, hii sio siku ya mastori, ni siku ya kusema yale ambayo yatatendeka. Si ni namna hiyo? Ya?
Already 900 wamepata kwa account yao.
Na hawa wengine by Friday.
By Friday wote.
Wote wamelipwa.
Wote. Yes,
Si ni namna hiyo? Na hii sasa itaanza Sunday, si ndio? Na ikianza Sunday, si ni kumaanisha ya kwamba sasa deni ingine ikitokea, si tutaanza kujua hiyo itakuwa deni ya Uhuru, si itakuwa deni ya wale ambao wanasimamia kazi, ama ni namna gani? Si ni namna hiyo? Na pia nikasema kwa sababu wakati hii factory imekuwa imekwama, wafanyikazi ambao wamekuwa wakifanya kazi hapa wamekaa muda mrefu bila kulipwa, si ndio? Na hata kama sitaweza kutoa yote, ndio wakati tunagojea factory ianze kufanya kazi ndio iweze kuanza kuwalipa tena. Nimetoa tena na tumekubaliana ya kwamba serikali itatoa milioni 50 ya kulipa wafanyikazi, hata kama ni mshahara wa mwezi moja, at least wawe na kitu kwa mfuko.
Now, President Uhuru Kenyatta is doing two things in Western region today. Number one, the president went to Western region to expose some individuals to the electorate. Number two, the president is in Western region to lay a red carpet for Raila Amolo Odinga ahead of his rally at Bukhungu Stadium. I'm going to explain to you deeper on that issue, but before we go deep into that, just a quick request. You might be watching this channel, but you're not yet subscribed, so my humble request, please consider subscribing so that another time, once we release a video like this one, you will always get notified. Again, to all our channel subscribers and anyone who drop comment, I must say thank you so much for your unconditional support. Again, I'm requesting you to give this video a thumbs up so that YouTube can recommend our videos to more viewers. Back to our discussion. Now, when the president talked about giving 800 million shillings to Trans Nzoia, another 400 million shillings to Trans Nzoia, why did he go to an extent of mentioning Willy Kibet, the former CS for Agriculture? The president had a message here, and his game here was to expose William Samoei Ruto to the Luhya community, how William Samoei Ruto has oppressed them, in as much Uhuru Kenyatta government had a plan to help the farmers in Western region. Remember, we are talking about Western.
Where Mumias Sugar is dead, Trans Nzoia Sugar is dead. Western region mainly they are sugarcane farmers. And some people are doing tea farming, wale wa Vihiga. And they are in limbo because all of these factories are dead. Farmers lacked where to sell their product. That's why poor watu wengi huko Western wamekuwa maskini wa mwisho. Willy Kibet was a man in President Uhuru Kenyatta's cabinet mwenye alichaguliwa na William Samoei Ruto. In 2013, the government was half-half. William Ruto appointed half of the cabinet, President Uhuru Kenyatta another half. So the reason why he's mentioning Willy Kibet, it is because this was William Samoei Ruto's person working as CS for agriculture. So this was a man who was being controlled by William Samoei Ruto directly. So when they brought about 800 million shillings, what we are learning from sources on the ground is that anytime the money has been coming to Mumias or Trans Nzoia or any factory in Western region, the truth of the matter has been that if they give some amount, after that, the same individuals will come for 70 to 60% of that money as a money back needed to the government. Wanasema ya kwamba kiongozi amesema turudishe 60% ya hiyo pesa ifanye kazi. So what they come and present to the people there is just a PR. So you end up with little amount. For example, if they give 1 million, they come and take 600,000. Then you are remaining with 400,000. How can it solve the problem of the people of Western region? So the same individual, when they come with this money, they again take the money back. Na zikirudi, hazirudi kwa executive. Zilikuwa zinarudi kwa yule appointee mwenye alipea hawa watu kazi. The appointer, the person mwenye ameappoint hawa watu, ndio wanarudisha kickback kwake. That was their work. And they did it very well. Kiunjuri has been closely associated with William Ruto, the deputy president. And this is what informed President Uhuru Kenyatta to fire Kiunjuri after farmers complain about maize. And today is exposing Kiunjuri in the 400 million shillings. Pia kickback ilichukuliwa. Vile Ruto anapeana order ya kwamba 60 to 70% irudi. That's how the money was going back. Two CSS under William Samoei Ruto have cost farmers in Western region. If you see your mother, your father cannot put food on table, they have lacked a market to sell their sugarcane. They have lacked job, those who have been working in these companies. It is because of the people who are being appointed by William Ruto in President Uhuru Kenyatta's government. That is what President Uhuru Kenyatta is telling the people in Western region. Hope you are getting the point. Number two, he said he brought in Munya, and the money Munya brought in to the factory is reviving, and soon they have said itakuwa Friday ama Sunday, factory itakuwa imeanza kusiaga miwa. I said President Uhuru Kenyatta is laying a red carpet for Raila Odinga. I want to tell you, people expected Uhuru Kenyatta to be on top of vehicle campaigning for Raila Odinga. But President Uhuru Kenyatta, in his own wisdom, realized that if he got that direction, he might cause more injury to Raila Amolo Odinga candidates. The best thing to do this is when you go into projects. Upeane miradi and then use that time to sell Raila Amolo Odinga to the electorate. That is exactly what President Uhuru Kenyatta did in Mount Kenya. That is exactly what he has done in Nyanza region. And this is exactly what Uhuru Kenyatta is doing in Western. Sasa saizi Vihiga wako na the first university in the county, Kaimosi University. It was just a college na ilikuwa chini ya Masinde Muliro University. But now they have a fully fledged university. Something to celebrate about. Now in Trans Nzoia, the president has released money. You have heard him saying farmers are going to be paid. Those who had debts, madeni yao inaenda kuwa cleared. And now the machine is going to run. If this is going to happen ahead of election, then the president will have appealed to the emotion of the farmers in Western region. Because already has painted another person as the real person who was stealing from the Luhya, and he bring the goodies to the Luhya. You have laid a red carpet for Raila Odinga when Raila will be in Bukhungu Stadium. And then it happened that Mumias Sugar Company, kuna moshi na kuna sukari na kuna watu wanalipwa. Then it happened in Trans Nzoia, wakulima wanapeleka miwa na wanapata pesa. And Raila is there just campaigning at Bukhungu. Tell me if Luhyas will think to vote for William Samoei Ruto when Raila Amolo Odinga is on ballot and they have been informed the person who has caused them these problems, and the president just came with a solution. Then Raila Odinga is here to solve the problem, na wamekuwa wakimpigia kura. Hiyo si ni red carpet. So it is Luhyas to make a decision on ballot between a person who has engineered poverty in your region and a person who tried to help. But because of state capture, he was left helplessly. He couldn't do too much because he still needed William Ruto in 2020, in 2017. That is the message Uhuru had for the Luhya. I don't know what to think about this, but that's my view. Otherwise, thank you so much for listening to me up to this far. May good God bless you and see you in our next video.